Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa, salatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wasahbihi ulli shurafa, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na darasa zetu za Sharifu Teacher. Jana nilielekeza jinsi ya kutafuta Swidikun. Nadhani Swidikun ikapatikana mlango wa 8 kama mnavyoiona Shamsi wa mchana, si ndivyo eh? Na nikasema nitaendelea tena kuelekeza baada ya kutafuta Swidikum tutafute dhamira, ili tukishatafuta dhamira tutafute mani'u, kisha tutafute jawabu. Maana tati ikishasema kweli, bi maana hapa inamruhusu mtu kisheria aweze kutafsiri majambo ya mtu fulani, kuona, kutazama. Kwa kisheria ina maana lazima iseme kweli, kama nilivyoelekeza katika darasa zangu zilizopita. Kwa hiyo leo sasa nipo katika kuelekeza dhamira, kuitafuta dhamira. Dhamira ya yule mtu aliyekutoka nyumbani kwake kuja nyumbani kwako, dhamira yake amekusudia nini? Baada ya kuipata Swidiku, sasa utamwambia wewe bwana, umedhamiria kitu fulani, yani umetoka nyumbani umedhamiria uje kunipiga, umedhamiria uje kuniibia, umedhamiria uje, una jambo fulani unalihitaji. Tunatoka katika kuitafsiri shikeri, tunaitafuta kwanza dhamira, kisha tutakuja kuitafsiri shikeri moja moja, inadhamiri nini, inataka kitu gani, sawa? Sasa tunaendelea kama katika jambo hilo. So tutaka kuipata dhamira, tunaangalia shikeri mbili. Tutaangalia shikeri ya ahayani na tutaangalia shikeri ya shakaf. Shakaf. Ndani ya kioo chako ulichokipiga lazima uangalie shikeri mbili, ahayani na shakaf. Ahayani ipo ndani ya kioo au haipo? Kama haipo humu katika kioo chako mpaka miji 16 yote ukaona hii ahayani haipo, unaruhusiwa kisheria ukaangalia shikeri ya shakafu. Kama shikeri ya shakafu ipo ndani ya kioo, bi maana hapo ndo unaweza kutafuta dhamira, au shikeri ya mushtari ipo ndani ya kioo, basi unaweza kutafuta dhamira. So tunafanyaje jinsi ya kuweza kutafuta dhamira? Tutaanza kuiangalia shikeri ambayo inahitajika. Ya kwanza kabisa ni shikeri ya mushtari. Mushtari humu ndani ya kioo chetu ipo, ambayo ndio imeanza nafsi, amekuja kwa muda wa mushtari. So tunaihesabu nyota hii ya shikeri ya mushtari mpaka ya sita yake. Hiyo ya sita yake ndio tutaipata dhamira ya huyo aliyekujia. Tunaelewana? Kwa maana tunaanza mushtari, si ndio hii ya sita yake ni nini? Ndani ya kioo, sio nje ya kioo, ndani ya kioo. Moja, tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unaiona hii shikeri imeshika mji wa sita hapa, ndio dhamira ya huyu bwana aliyekuja. Lakini hii shikeri kiufundi na kisheria unaitoa hapa. Hii shikeri ni shikeri ya baradha utwaridi, inasimama katika siku ya Jumatano saa 1 asubuhi. Lakini shikeri hii asili yake inakaa mji wa 15. Kwa hiyo kama ukishahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, unaiangalia hii shikeri asili yake ni wapi, nyumba yake hii shikeri ni wapi. Kwa hiyo nyumba yake ni hapa ya 15 hapa. Hii ndio nyumba ya 15. Kwa hiyo hapa sasa ndo inapatikana dhamira. Unaandika dhadi. Hiyo ndo dhamira. Tayari tushatafuta dhamira. Tunaelewana vizuri? Kwa maana shikeri kimfano kama ingekuwa labda tungechukulia kwamba labda tunahesabu kutoka Mirihi huyu Jaudala ya sita yake 1 2 3 4 5 6, ya sita yake ni Inkis. Inkis imesimama mji wa 7 na nyumbani kwake ndo hapo hapo, haijahama kwenda sehemu yote. Basi hapo tunaandika dhadi, hiyo ndo dhamira aliyekujia. Bi maana huyu aliyekuja kwa wakati wa mushtari, dhamira yake ni kamari ya mchana. Amedhamiria nini? Hizo ni tafsiri zingine. Kwanza chukua kipande hiki ukifanyie kazi biidhnillahi taala, kiweze kukaa vizuri kichwani, ili kesho na kesho kutwa ujue kutafuta swidikun na dhamira. Kipande kitakachofuata kitakwenda kujulisha maneu ya mgonjwa, yani tatizo la mgonjwa. Maneu, kinachomkwaza mgonjwa ni kitu gani? Hizi sana, lakini somo zuri sana, tena somo le nzuri, tena nzuri kweli kweli. Ni somo ambalo hutopata shida wewe ndugu yangu ukifahamu, na utajitazamia mwenyewe majambo yako. Hata mtoto wako anaumwa, kinachomkwaza huyu nini, dhamira yake nini, amedhamiriwa nini, au kadhamiri kitu gani, yani inakuwa hize. Somo hili mimi nafundisha kwenye shikeri, nafundisha katika kishikeri, katika YouTube nafundisha, nimejitolea kufundisha. Lakini kuna watu wengine wanataka kujua somo hili alafu wanatumia ubabe wa kuuliza kitu au kutaka kitu. Usitumie ubabe wa kutaka kitu. Mtu anatoa kitu kwa mapenzi yake, shekhi, lazima mfahamu hilo jambo. Kwa kuna mtu anauliza kitu kwa kutaka kitu kwa ubabe kabisa, Yaani unaweza ukasema kwamba anakulipa vile, kumbe mtu hajaamua tu kujitolea na kujifundishia ili baadhi ya watu wapate kufahamu. Kwa hiyo ndugu yangu, somo nalifundisha ili la shikeri, naomba mlizingatie. Watu hawalitoi hili somo kwa sababu kila mtu ana maslahi yake. Wa hadha salamu wal afwa wa minkum.